بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Kama tulivyoahidi kwa leo insha Allah taala tutaanza kusoma milango inayozungumzia ahadithu siyam. Mlango wa kwanza aliyozungumzia al-musannif rahimahullah موضوع ya siyam, babu wujubi sawmi Ramadhan وبيان فضل الصيام وما يتعلق به. Nitanukuu baadhi ya fawaid katika mwanzo wa kufungua milango ya siyam na faida nzuri sana alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake ya Riyaadh Salihin. Alipozungumzia huu mlango asema: ذكره رحمه الله بعد الكلام على الزكاة لأن هذا هو الترتيب الذي جاء في حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في مسألة جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان والساعة وأماراتها. ذكره رحمه الله، أمتاج ملنغه الإمام النووي رحمه الله بعد الكلام على الزكاة، baada ya kuzungumzia kabla yake ahadith zinazofungamana na zaka. لأن هذا هو الترتيب الذي جاء في حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه، kwa sababu huu ndio utaratibu uliokuja katika hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa Jibril akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu, kuhusu iman, kuhusu ihsan, kuhusu qiyama na dalili zake. Alipomuuliza akhbirni anil islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nguzo za Uislamu, na namna alivyozitaja zile nguzo, alianza na shahada, kisha akataja swala, kisha zaka, kisha ndio somo. Na utapata wengi katika fuqaha wakizungumzia hii milango huipanga kulingana na hadithi hii ya Umar radhiyallahu anhu. Saumu Ramadhan, taarif ya saumu ya Ramadhan au taarif ya saum hapa, sababu wujubi saumi Ramadhan. As-sawmu taarif yake huwa at-ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala bitarki al-akli wash-shurbi wal-jima'. Saumu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa chakula, kunywa na kitendo cha ndoa. Min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams, kuanzia kupambauka kwa alfajiri mpaka kutua kwa jua. Huwa ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala bitarki al-akli wash-shurbi wal-jima'. Mambo haya matatu, achana na kula, kunywa na kitendo cha ndoa. Min tulu'i al-fajri, kuanzia kupambauka alfajiri, ila ghurubi shams, mpaka jua litakapotua. Ajizuia yeye kutokana na kula na kunywa na tendo la ndoa. Hivi vitu hutajwa mwanzo, lakini viingia ndani yake sair almuftirat, vinginevyo katika vile vinavyofuturisha. Wa siyamu Ramadhan ahadu arkani alislam, kufunga mwezi wa Ramadhani ni mojawapo katika nguzo za Uislamu. Hadhihi manzilatuhu fi dini alislam, hiki ndio cheo chake na sehemu yake katika dini ya Uislamu, kwa ni mojawapo katika nguzo za Uislamu. Wa huwa fardhun biijma'i almuslimin, na ni faradhi kwa ijma' ya Uislamu, lidalalati alkitabi was sunnati ala dhalika. So kuna dalili katika Qur'an na Sunna juu ya hilo. Hikma ya kufaradhishwa somo ya Ramadhani ni nini? Mara nyingi ili suala nikija nikiligusia, pengine ukiwauliza watu wengi hawajui kwa nini tumeamrishwa tufunge mwezi wa Ramadhani, kwa nini isiwe Shawwal, ama lau kama ingelikuwa ni Muharram, kwa nini tumeamrishwa tufunge mwezi wa Ramadhani? Nitasoma faida mzuri katika maneno al-Allama an-Najmi Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kilichokusanywa baada ya yeye kufariki, kusanywa rasail zake Al-Majmu' al-Ilmi Al-Hawi li Athar al-Allama an-Najmi, takriban katika mujallad 10 na kama ifiki 20, takriban mujallad 20. Na hiki kitabu kimetoka karibuni na kipo katika masoko, kwa yule ambaye ataka aweza kununua, kizuri sana. Elimu nyingi ya Sheikh An-Najmi imekusanywa katika hii majmua. Katika mujallad wa 9 ukurasa 289 kuna maneno mazuri na faida nzuri ambayo hata mtu akisafiri kuifuata hajachezea senti zake. Akiwa aeleza utukufu wa mwezi wa Ramadhani, karamatu shahr Ramadhan, akataja hii aya, wa anzala Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allah ameteremsha shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, alaya. Kaitaja hii aya kisha akasema hivi, hapa ndio mahali shahid napokusudia. Ashara Allah subhanahu wa ta'ala, ameishiria Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, fi hadhihi alaya ashara Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alaya ila anna alqur'ana nazala fi lailati alqadri, kuwa hii Qur'an imeteremka katika usiku wenye cheo, na hili limetajwa katika aya nyingi za Qur'an. Kisha akasema, narudia tena faida kwa wale wenye kuandika, ashara Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati ila anna al-Qur'ana nazala fi lailatul qadri. Katika hii aya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ameishiria Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kuwa Qur'an imeteremka katika usiku wenye cheo, Lailatul Qadri. Kisha akasema wa anna Allah ja'ala Lailatul Qadri fi Ramadhan, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna ikhtilaf baina ya Waislamu kuwa Lailatul Qadri iko katika mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Akasema sasa hapa nasema asema wa aujaba alaina siyamahu wa qiyamahu, wa aujaba alaina siyamahu, na akatuwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala sisi kufunga katika mwezi wa Ramadhani, wa qiyamahu, na akatuwekea kuwa ni sunna kusimama usiku wa Ramadhani, shukran lillahi azza wa jalla, ili kumshukuru Allah azza wa jalla ala ni'mati alquran, juu ya neema ya Qur'an. Kwa hiyo sisi tumeamrishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa ya kuiteremsha Qur'ani katika mwezi huu. Mfahamu sio? Kwa katika kumshukuru Allah kuwa mwezi huu ndio imeteremka hii Qur'an, tufungeni. Kwa kule kufunga malengo yake ni kwa ajili ya Qur'ani, na ndio maana mwezi wa Ramadhani ni shahru al-Qur'an, na akataja aya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas. Hakuna neema kubwa katika neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala waja wake kama kuwatumilizia kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akateremsha muujiza wa Qur'an, muujiza ambao utabakia ila an yasha Allah. Kwa hiyo tumshukuru Allah kwa hii Qur'an aliyoteremsha katika mwezi wa Ramadhani, ndiyo maana tufunga katika mwezi wa Ramadhani. Umeelewa vizuri? Hii ni faida utaipata katika kitabu Al-Majmu' Al-Ilmi mujallad wa 9 safha ya 289. Turudi kwa Sheikh Ibn Uthaymeen. Qala ثم ذكر المؤلف الآيات التي تدل على هذا فقال يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kabla ya kuingia katika kuifasiri hii aya, Sheikh Ibn Uthaymeen asema ikhtalafa alulama fima law tarakahu tahawunan au kasalan, ay fima law taraka almuslimu siyama Ramadhan tahawunan au kasalan. Wametofautiana wanaoviona, lau kama Muislamu atawacha kufunga Ramadhani imma kwa kuzembea au kwa uvivu tu wa kufunga, mimi sifungi bwana, akaanza kula, hukumu yake nini? Je, atabaki katika Uislamu ama atatoka? Asema hapo wametofautiana wanaoviona. Ikhtalafa alulama fima law taraka almuslimu siyam Ramadhan, maneno nayoongeza kutoka kwangu ili ieleweke, tahawunan au kasalan, kawacha kwa ajili ya kuzembea tu, akadharau tu kufunga, sifungi bwana, najua ni wajibu lakini sifungi kwa uvivu. Hal yakfuru am la, je atakufuru huyu au la? Wasahihu annahu la yakfuru, kauli sahihi ni kuwa hakufuru, hatoki katika Uislamu maadamu akubali uwajibu wake. Wasahihu annahu la yakfuru, sahih ni kuwa hakufuru. Kisha akaongeza faida akasema wa annahu la yakfuru al-insanu bitarki shay'in min arkani al-islam siwa ash-shahadatayn was-salah. Muislamu hakufuru Kwa kuacha chochote katika nguzo za Uislamu isipokuwa shahada na swala. Shahada na swala akiwacha huyo atatoka katika Uislamu, lakini zaka, saumu na haj atapata dhambi, ni fasik, lakini haambiwi kuwa ni kafiri maadamu akubali kuwa ni wajibu. Qawluhu ta'ala kutiba alaykumus siyam ay furida, mmefaradhishiwa saumu. Kama kutiba, Sheikh hapa na faida nzuri asema kama kutiba ay kama furidha ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma waliokuwa kabla yenu. Bimaana ibada ya somo imefaradhishwa kuanzia atumilizwa Nuh alayhi salatu wassalam. Walikuwa wakifunga vipi Allahu a'lam, lakini wamefaradhishiwa somo kuanzia Nuh kuendelea mbele. La'allakum tattaqun. Qala wa inma dhakara Allah ta'ala annahu furida ala man qablana wa lam yadhkur mithla dhalika fi as-salah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hili la kuwa somo imefaradhishiwa pia kwa wale waliokuwa kabla yetu, na mfano huu hakuutaja katika swala. Hakusema kutiba alaykumus salatu kama kutiba alladhina min qablikum, hakutaja katika swala hili. Kwa nini? Asema li anna siyama fihi mashaqqa fihi ta'ab, kwa sababu somo ndani yake kuna mashaka na kuna tabu. Fihi tarkul ma'lufi, ndani yake kuna kuacha kitu ulichokizoea. Wala yakhfa annahu fi ayami al-harri wa tul an-nahar yakunu shadidan ala an-nufus, ni jambo ambalo halifichiki kuwa somo ikiangukia katika siku za joto na siku zile ndefu zile, bimaana wakati wa saif, wakati wa joto, hii ibada huwa ni nzito kwa nafsi, hiyo nzito kwa nafsi. Fadhakara Allah annahu faradhahu ala man qablana tasliyatan lana, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa hii ibada ya somo ameifaradhisha kwa waliokuwa kabla yetu ili kutupumbaza sisi, tusije tukaona tumefaradhishiwa peke yetu. Mtu akasema mbona mimi bwana, wengine nyote. Ni anna al-insana idha alima anna hadha ash-shay'a lahu wa lighayrihi hana alayhi. So mwanadamu ndivyo alivyoumbwa, akijua lile jambo si yeye peke yake, kuna wenzake, basi ya usahali kwake. Hata wanafunzi akiambiwa mmechelewa mko ngapi? 10. Kila mmoja atakula fimbo tatu tatu, huwa wacheka. Lakini angeambiwa kwa sababu wewe wachelewa sana, wenzako mara kwanza, wenzako wote ninawasamehe, wewe wala fimbo tatu. Mimi peke yangu bwana, mbona mbio si tunchelewa sote? Ataanza hoja hapo hazieleweki. Ambiwa wenzako wa mara ya kwanza, ona aiona nzito. Lakini lau kama angeambiwa basi nyote, pamoja na kuwa ni adhabu ni kabili, lakini ataona maadamu tuko sote ina neno. Sasa somo si sisi peke yetu, waliokuwa kabla yetu pia wamefaradhishiwa. Wa qawluhu la'allakum tattaqun ay li ajli an tattaqu Allah, lianna as-siyama junna yaqika min al-ma'asi wa yaqika min an-nar. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema lianna as-siyama junna, kwa sababu somo ni kinga, yaqika min al-maasi, ya kukinga wewe kutokamana na maasi, wa yaqika min an-nar, na ya kukinga wewe kutokamana na moto. Kwa hivyo la'allakum tattaqun ay min ajli at-taqwa, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi hiya al-hikmatu min ijab as-sawm, na hii ndiyo hikma ya kuwajibishiwa kufunga.
ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala ayyaman ma'dudat, ذكرها على وجه التقرير ليبين أن المسألة ليست شهورا ولا سنوات ولكنها أيام، وليست طويلة، أياما معدودات. Akataja hapa ili kubainisha subhanahu wa ta'ala kuwa jambo la kufunga si miezi mingi wala si miaka, lakini ni masiku, tena masiku ya kuhesabika machache, masiku machache ya kuhesabika. Nimeona sasa hivi tuko kwenye Jumada al-Ula, nimewambia huu mwezi hatuhesabu. Leo ni tarehe 19, huu mwezi tusiuhesabu. Mbele yetu kuna miezi mingapi? Mitatu uingie mwezi wa Ramadhani. Kama vile tunavyozungumza leo, Allah atakayempa umri kati yetu sisi ataukuta mwezi wa Ramadhani na utapita haraka sana ule mwezi. Na subhanallah, namna watu wanavyokuwa na shauq na mwezi wa Ramadhani unapokaribia, kisha ukiingia ule mwezi, namna unavyopita haraka kwa wale watu wanaopenda kheri. Huona so 10 la kwanza lishapita, 10 la pili lishapita, tuko 10 la mwisho, mara tu kesho Eid mwezi ushaisha. Atamani Muislamu lau kama ungelikuwa ule mwezi ni zaidi ya mwezi mmoja kwa yule mwenye kupenda kheri. Na kuna wengine ikifika tarehe 15 aweza kupiga ngoma haswa, tushaukata twateremka tu sasa. Na jamaa kule sema hivi, twateremka tu huo kwisha. Yani ukiisha ule mwezi wa Ramadhani, si eti yafurahia kuwa amefanya ibada Allah amemwezesha kufanya, afurahia alhamdulillah, kuna tena ile balaa tupu bwana. Maana tofauti. Almuhim, vile itakavyokuwa ni masiku machache ya kuhesabika, ayyama ma'dudat. Kisha akasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ay anna man kana yashuqu alayhi sawm, yule ambaye itakuwa ni uzito kwa yeye kufunga kwa ajili ya maradhi, liajli almarad au safara au akasafiri, fa innahu yuftiru wa alayhi iddatun min ayamin ukhra, basi ni juu yake iweza kusafiri na atalipa masiku kwa idadi ya ile masiku aliyoacha Ramadhani baada ya Ramadhani. Wa ala alladhina yutiqunahu wa hum muqimun, kwa wale ambao waweza kufunga lakini wakawacha kufunga na wao si wasafiri, fidyatun ta'amu miskin, basi watalipa fidia ya kulisha maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, na atakayejitolea bimaana akalisha zaidi ya maskini mmoja ni khairi kwake yeye. Wa antasumu khairul lakum, lakini kufunga kwenu ni bora zaidi. Asema hadha fi awwal al-amri, hii ni mwanzo kabla ya kufaradhishwa moja kwa moja kufunga mwezi wa Ramadhani. Awwalu ma faradha Allahu as-sawm qala lilladhina yutiqunahu alaykum fidyatu ta'ami miskin. Kabla ya kufaradhisha somo moja kwa moja, ilikuwa wale masahaba au ilikuwa masahaba wamepewa khiari baina ya kufunga au mtu ale lakini alishe maskini mmoja katika kila siku, sababu ndio mwanzo anza kufaradhishiwa. Kwa hiyo walikuwa na khiari hiyo. Ikiwa mtatoa sadaka ni khairi kwenu nyinyi, bi maana msipofunga, na ikiwa mtafunga basi ni bora zaidi. In kuntum ta'lamun, ay in kuntum min dhawil ilmi, ikiwa nyinyi katika watu wenye elimu kufahamu. Na somo Ramadhan imepita katika daraja ngapi? Tatu. Mwanzo ilikuwa ni faradhi kufunga siku ya Ashura kama ilivyothibiti. Kwa Ashura ikawa ni siku moja kwa mwaka ni wajibu kufunga. Kisha ikafaradhishwa kufunga somo lakini kwa khiari.
Bimaana anayetaka kufunga, asiyetaka kufunga alishe, lakini lazima afanye moja katika mawili, ima afunge au alishe. Kisha ikashuka aya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ikawa ni wajib kwa wao kufunga, hakuna khiari tena ya kulisha maskini. Kwa hizi daraja tatu ndivyo ilivyofaradhishwa ibada ya somo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akataja waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sheikh Ibn Uthaymeen katika faida nzuri sana alizozitaja katika kitabu chake hiki alivyokuwa aeleza waman kana maridan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa katika mchana wa Ramadhani. Qala wal maradu thalathatu aqsam, maradhi yamegawanyika vigawanyo vitatu. Hii ni faida muhimu sana. Wal maradu thalathatu aqsam, maradhi yamegawanyika vigawanyo vitatu. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, almaridhu maradan la yurja bur'uhu, kuna yule ambaye ni mgonjwa ana maradhi ambayo hatarajiwi kupona. Maana kuna baadhi ya maradhi mtu akipatwa nayo hatarajiwi kupona, aishi nayo. Kwa mfano maradhi ya kisukari, afana Allah wa iyyakum, bal huwa mustamirun la yurja bur'uhu bal huwa mustamirun, fahadha la siyama lahu walakin alayhi an yut'ima an kulli yawmin miskinan, fahadha la siyama lahu. Huyu hafaradhishiwi kufunga, yani hana funga, huyu amesamehewa kisheria kufunga. Walakin alayhi an yut'ima an kulli yawmin miskinan, lakini atalisha katika kila siku moja anayoacha maskini. لأنه من جنس الكبير العاجز عن الصوم الذي لا يرجى زوال عجزه. Sababu huyu atakuwa ni kama mtu mzima ambaye hawezi kufunga. Nani atarajia kuwa mtu mzima siku moja atarudi kuwa kijana? La, khalas, ashakuwa mtu mzima, ashakuwa mtu mzima. Kwa hivyo huyu walisha, na yeye pia mgonjwa atalisha. Kwa hii ni aina ya kwanza ya maradhi, almaridhu maradan la yurja bur'uhu bal huwa mustamirun. القسم الثاني المريض مرضا يضره الصوم, ni yule aliye na maradhi ambayo yatarajiwa kupona, lakini akifunga wakati ule ana maradhi yale, basi ile somo itamdhuru. Almaridhu maradan yadhurruhu as-sawm wa yukhsha alayhi an yahlika bihi, na aogopewa asije akaangamia akifunga na maradhi yale. Naweza kupigia mfano, mtu ana maradhi ya malaria. Malaria maradhi ya muangusha mtu. Sasa haya maradhi tutarajia inshallah atapona, akimaliza dawa zake, akijiangalia vizuri, akila vizuri, atapona. Lakini mfano mtu wa maradhi ya malaria akaanza kufunga, huyu ajizidishia zaidi yale maradhi, ikiwa hayakumuua basi yatachelewa kufanya nini? Kupona, yatachelewa kupona. Kwa hivyo kama huyu sasa hawezi kufunga, fahadha yahrumu alayhi sawm, huyu itakuwa ni haramu kwake yeye kufunga, sababu akifunga yale maradhi ya mdhuru yaweza kumwangamiza. Liqauli llahi ta'ala wala tulqu biaydikum ila tahluka, qauli ta'ala wala taqtulu anfusakum. Allah amekataza mtu kujiua nafsi yake. Kwa hiki ni kigawanyo cha pili, almaridhu maradan yadhurruhu sawm. Alqismu athalith maradun yashuqu ma'ahu sawm lakin la darara fihi. Kigawanyo cha tatu, maradhun Yashuqu ma'ahu sawm, ni maradhi ambayo kweli apata uzito kufunga, lakin la darara fihi, lakini hakuna madhara ndani yake, bimaana haimsababishii madhara kiasi cha kuwa yale maradhi yatamwangamiza au kwa mfano yatachelewa kupona. La, maradhun yashuqu ma'ahu sawm lakin la darara fihi. Qala wal afdalu an yuftira wala yasum, sababu ni maradhi yamtia uzito, pamoja na kuwa hayana madhara hivyo, lakini yamtia uzito. Asema wal afdalu an yuftira wala yasum, huyo ni bora ale kuliko kufunga. Wayaqdi ba'da dhalika, kisha atalipa baada ya Ramadhani. Kisha akazungumza maneno mazuri akasema, wa amma almaradu alladhi la yata'atharu bihi as-siyam kamarad al-ayn al-yasir wa marad as-sin wa ma ashbaha dhalika fa innahu la yajuzu fihi al-fitr. Kwa ufupi, mtu ana mafua au mwanajicho, haya mambo hayahusiani na nini, na jambo la somo. Nasikia jicho la niwasha, wacha mimi nile. Hii au una ruhusa. Ama leo nina mafua sana, wacha nile leo kwa sababu nina mafua. La, hairuhusiwi kisheria. Nasikia kichwa cha niuma kidogo hivi, sababu mara nyingi wanaofunga washazoea chai waumwa na kichwa. Kwa hivyo je, itafaa kula? La. Haya maradhi madogo madogo ambayo ya kawaida haya hayana ruhusa ya kufunga, hatuyazungumzii haya. Naam. Kisha akasema wa amma safar fa innahu yanqasimu kalmarad aidan ila thalathati aqsam. Rahim Allah Sheikh Ibn Uthaymeen. Wa amma safar, ama tukizungumzia safari, fa innahu yanqasimu kalmarad aidan ila thalathati aqsam. Pia safari yagawanyika kama vile maradhi yagawanyika vigawanyo vingapi? Vitatu. Safari ya Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, qismun yadhurruhu as-sawm wa yashuqqu alayhi mashaqqatan shadidatan bisababi safarihi. Qismun yadhurruhu as-sawm ni kigawanyo cha safari ambayo ukifunga ile somo itakudhuru. Wa yashuqqu alayhi mashaqqatan shadida, na apata uzito mkubwa sana, mashaka makubwa, bisababi safarihi, kwa sababu ya safari yake. Mithlu an yusafira fi ayami alharri wal ayami at-tawila, kwa mfano asafiri wakati wa joto na wakati wa michana mirefu. ويعلم أنه لو صام لتضرر به وشق عليه مشقة غير محتملة, na ajua kuwa akifunga basi atapata matatizo na uzito sana, hawezi kustahimili. Fahadha, hukumu yake sasa, fahadha yakunu asiyan idha sama, huyu akifunga apata dhambi. Huyu anayepata uzito katika safari akifunga apata dhambi. Fahadha yakunu asiyan idha sama, huyu atakuwa ni asi ikiwa atafunga, haifai kwake yeye kufunga. Na imethibiti hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mashtaka kuwa kuna baadhi ya watu katika mojawapo wa safari yake wamepata uzito, wamefunga na wana uzito sana, lakini bado wamefunga, na ilikuwa ni baada al-asr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefunga, akajua hawa wafunga kwa sababu waniona mimi nimefunga, akaitisha maji baada al-asr, akaitisha maji, akachukua ile maji akanwa mbele za watu wote, kumaanisha mimi nimefanya nini? Nimefungua. Afungueni, sababu mapata dhiki. Wale mabwana au baadhi ya masahaba wakabakia katika somo yao, wakaendelea na somo. Akajiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa bado kuna wengine wamefunga na ule uzito wanaopata. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ulaika al'usatu ulaika al'usah, hawa ndio walioasi, hawa ndio walioasi.
Wewe uonaje wafanyie ibada kisha upata dhambi juu yake badala ya kupata thawabu? Ulaika al-usa, ulaika al-usa. Wal hadith rawa al-Imam Muslim. فوصفهم بالعصيان لأنهم لم يقبلوا رخصة الله مع مشقة في ذلك عليهم مشقة شديدة، pamoja na kuwa wapata uzito mkubwa wakataa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwala baada al-asr, baada al-asr mpaka maghrib ni muda mfupi sana, na hivyo hivyo akala, kuonyesha kuwa kuna uzito hapa kuleni. Anayebakia katika safari hii iliyo na uzito akafunga hivyo hivyo, inaweza kumsababishia madhara, apata dhambi badala ya kupata thawabu. Lazima kwake yeye kula, ama sivyo aingia kwenye maasi. Alqismu athani man yashuqqu alayhi mashaqqatan lakinaha muhtamala. Aina ya pili ni yule ambaye kweli kuna uzito lakini aweza kuusubiria na kustahimili ule uzito. Man yashuqqu alayhi mashaqqatan walakinaha muhtamala fahadha yukrahu lahu as-sawm, huyu ni makruh kwake yeye kufunga, si dhambi lakini makruh kwake kufunga. Walaysa min albirri an yasum, na si katika wema kwake yeye kufunga, ni bora ale. Na dalili ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo safari zake aliona bwana mmoja amefunikwa na kivuli, watu wampepea. Apepewa bwana, qad dhullila alayhi, amewekewa kivuli apepewa. Qala ma hadha, kunani tena na nini? Qalu saim, bwana amefunga bwana. Faqala sallallahu alaihi wasallam laysa min albirri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga katika safari ikiwa yopata uzito hivi, si katika wema kufunga katika safari. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad. Kwa hivyo ikiwa kuna uzito katika ile safari, hata kama waweza kustahimili, ubora ni kufanya nini? Ni kula kuliko kufunga, pamoja na kuwa kifunga somo yake itakuwa ni sahihi. Alqismu athalith, kigawanyo cha tatu, man la yataatharu bisafari itlaqan, huyu ni yule ambaye haathiriki kabisa na ile safari. Aenda zake Nairobi, atoka nyumbani amewekewa gari lina kiyoyozi AC wa mpaka airport ya Mombasa pale, ashuka hana hata mzigo, ana kijibegi kidogo hivi nkibeba, huyo aingia ndani ya ndege. Ndege ya mrusha dakika 45 yuko Nairobi. Fika Nairobi, akitoka tu asubiriwa na nini? Na gari, na kuna baridi baridi ile ya Nairobi. Aingia kwenye gari, apelekwa mpaka ofisini, ana mkutano, akutana na wale anaokutana nao ofisini pale, mida anaokutana na wao, kisha achukuliwa na gari apelekwa mahali pake pa kupumzikia mpaka jioni. Pengine labda ndege ya saa 1 saa 2 sijui, apanda ndege aruka wa yarudi zake Mombasa. Ana kazi yeye, hapati tabu yoyote. Je, huyu habari zake ni vipi? Idhan saimun wala yataathara, amefunga lakini haathiriki na chochote. Awezekana haathiriki kwa mchana ni mfupi, kuna baridi, kwa hiyo haina neno. Fahadha ikhtalafa fihi alulama ayuhuma afdal. Na hapa pasikilizeni vizuri, ataleta faida tamu sana. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hadha ikhtalafa fihi alulama ayuhuma afdal, wametofautiana wanavyuoni ni ipi bora kwake yeye huyo, an yasuma au yuftir, yuftir am yasum am yukhayyar, yuftir je ale, am yasum au afunge, au yukhayyar au apewe khiyari, akitaka afunge akitaka ale. Wasahihu, sikilizeni hapa, wasahihu anna al-afdal an yasum. Sikiliza vizuri, sema kauli sahihi ni kuwa huyu ni bora kwake yeye kufunga kuliko kula, pamoja na kuwa ruhusa iko, ile ruhusa ya kula iko, Lakini asema wasahihu anna al-afdala an yasum. Kisha sasa sikilizeni zile asbabu, mziandike sababu. Sababu ya kwanza, lianna dhalika ashad ittiba'an lisunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lianna dhalika ashad ittiba'an lisunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya hivyo ni kufuata zaidi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliannahu, sababu ya pili, waliannahu aisaru ala almukallaf, na ni wepesi zaidi kwa mukallaf, bimaana akishafunga yeye katika ule mwezi wa Ramadhani hana haja tena ya kulipa, sababu ashamalizana nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika safari, ikiwa safari ile haina mashaka. Waliannahu aisaru ala almukallaf, ni wepesi zaidi kwake. Kwa nini? Fa inna as-siyama ma'a an-nas aisaru min al-qada, kufunga pamoja na watu katika mwezi wa Ramadhani ni sahali zaidi kuliko kulipa baada ya Ramadhani, utakuwa peke yako. Sababu ngapi tumetaja? Mbili. Sababu ya tatu, waliannahu asra'u fi almubadarati fi ibra'i dhimma, waliannahu asra'u fi almubadarati fi ibra'i dhimma, na kuwa ni haraka zaidi katika kukimbilia kuondosha dhimma katika shingo yako, hudaiwi kitu wewe, alhamdulillah ushasalimika. Waliannahu asra'u fi almubadarati fi ibra'i dhimma. Hii ni sababu ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, ولأنه يوافق الزمن الذي يكون فيه الصوم أفضل وهو شهر رمضان. ولأنه يوافق الزمن, na kwa sababu ataafikiana na zaman, na zama alladhi yakunu fihi sawm, alladhi yakunu fihi sawm afdala, zama ambazo kufunga kwake ni bora. Wa huwa shahru Ramadhan, na ni mwezi wa Ramadhani. Bila shaka kufunga somo ya Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko kuifunga nje ya mwezi wa Ramadhani. Kisha akamalizia kusema famin ajli hadhihi al-arba'a kana sawmu afdal, kwa sababu ya hizi sababu nne imekuwa somo ni bora zaidi. Sababu hapo ndio mwisho wa utangulizi wa mlango huu wa somo. Kesho inshallah tukianza, au siku ya inayokuja tukianza, tutakuwa tuteremka na hadithi moja baada ya nyingine. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.